Yes, ndugu mdau, nimekuletea nyumba hii hapa. Nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Hii nyumba bei milioni 55 tu. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina sebule, ina master na public toilet. Mazingira safi kabisa kama unavyoona. Mzigo huu hapa. Nyumba imenyooka sana, nyumba iko vizuri sana, nyumba ni kali sana, nyumba imeisha full, kila kitu kiko sawa na amia tu. Nyumba ina tenki ya maji kama unavyoiona, mazingira safi kabisa, kila kitu kiko sawa. Hii nyumba ni kubwa sana, nyumba imenyooka, nyumba imesimama sana, nyumba ni kali sana. Bei milioni 55 tu, njoo wai ndugu mdau. Nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba iko karibu kabisa na barabarani, ukiita daladala linasimama. Safi kabisa, nyumba imenyooka, nyumba safi kabisa ndugu mdau. Yes, ndugu mdau, nyumba safi kabisa. Nyumba kama nilivyokuambia, hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina master na public toilet, ina jiko safi kabisa, mazingira yako vizuri sana, bonge la jengo, nyumba ya kisasa, ni iko barabarani kabisa ya rami, ukiita daladala unasimama, safi kabisa. Ukitoka basi ya Kariakoo ni kushuka tu na kupanda, au basi la Muhimbili au basi la stesheni, safi kabisa ndugu mdau. Nyumba ipo barabarani kabisa, bei milioni 55 tu, njoo wai chap kabisa. Hii nyumba iko kali sana kama unavyoiona, mazingira yako vizuri sana, nyumba imezungukwa na fence, nyumba ni kali sana kama nilivyokuambia, bei milioni 55, njoo wai chap kabisa ndugu mdau. Mzigo huu hapa, nyumba ni kali sana. Tunaingia ndani tufuatilie ndugu mdau. Yes, mzigo hapa nimekwambia tumetoka nje, tumeingia ndani safi kabisa ndugu mdau. Mzigo huu hapa, nyumba ni kali sana kama nilivyokuambia, mzigo huu hapa. Eh bwana, hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina master na public toilet, ina sebule, ina jiko safi kabisa ndugu mdau. Nyumba ya vya kulala vinne safi kabisa na sebule yake na jiko safi kabisa ndugu mdau. Nyumba ipo karibu kabisa na stendi ya kwenda mabasi ya Kariakoo. Safi kabisa ndugu mdau. Gari ni moja tu kwenda station Kariakoo, posta, kila kitu kiko sawa. Mazingira yako safi kabisa. Hii bwana, nyumba ni kali sana, bei milioni 55, ukitonga tu unateremka. Nyumba unahamia tu, utengenezi chochote. Safi kabisa ndugu mdau, bei milioni 55, njoo wai chapu kabisa hii nyumba. Nyumba mwenyewe amevurugwa, nyumba safi kabisa ndugu mdau. Mzigo huu hapa, bei milioni 55 tu. Nyumba safi kabisa kama nilivyokuambia, mzigo huu hapa. Ina tenki ya maji, kila kitu kiko sawa, maji hapo safi kabisa, nimekwambia unahamia tu. Hiki hapa ni public cha nje, ukiwa na wageni wako safi kabisa kama nilivyokuambia. Ukiwa na wageni wako mazingira safi kabisa, nimekwambia. Mzigo huu hapa, nyumba iko vizuri sana. Bonge la jengo ndugu mdau, mazingira safi. Yes. Mazingira kama nilivyokuambia, hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala. Ina master na public, ina sebule, ina jiko safi kabisa. Nyumba ya kisasa, nyumba ni mpya, sehemu ya kuoshea vyombo hapa. Mazingira safi, wani huku kila kitu kiko sawa. Choo cha nje hiki hapa kama nilivyokuambia, tenki la maji hilo hapa. Nimekwambia nyumba unahamia tu. Nyumba safi kabisa, bei milioni 55, njoo wai chapu kabisa. Yaani bei hadi punguzo kabisa ndugu mdau. Mzigo huu hapa, nyumba ni kali sana. Nyumba ipo barabarani kabisa, nimekwambia stendi ya kwenda Kariakoo, stendi ya kwenda station, stendi ya kwenda posta, kila kitu kiko sawa. Yaani usafiri, mambo ya usafiri usiulize, safi kabisa. Unapanda daladala, huna gari yako, unapanda daladala tu, safi kabisa ndugu mdau. Nyumba imenyooka, nyumba ni safi kabisa, nyumba ni kali sana. Bei milioni 55 tu ndugu mdau. Gari inapaki hapa, gari zako mbili safi kabisa, eneo kubwa la kutosha. Nyumba ni kali sana. Tunaingia ndani tufuatilie ndugu mdau. Yes, tunapanda hivi na tunaingia ndani, ni ngazi za kisasa kabisa kama nilivyokuambia. Mazingira safi. Hii hapa kama nilivyokuambia mzigo huu hapa. Nyumba iko vizuri sana. Nyumba ni kali sana. Nyumba ipo barabarani kabisa. Tunaingia kama hivi. Hii ndo sebule. Bwana, vitu vitamu ndugu mdau. Hii hapa ni sebule, unyama mwingi sana, unyama ni mwingi, safi kabisa ndugu mdau. Sebule kubwa ya kutosha. Nyumba hii hapa, nyumba imenyooka, nyumba safi kabisa ndugu mdau. Hii hapa ndo sebule, madirisha mawili makubwa kabisa yenye hewa, unakaa hapo na enjoy. Hii hapa showcase, safi kabisa ndugu mdau. Bwana, nyumba ni tamu sana. Bei milioni 55 tu. Nyumba ni kali Chamazi ndugu mdau. Yes, tumetoka sitting room tumekuja kodo. Bwana, chumba cha kwanza hiki hapa. Milango kila kitu. Si nimekwambia nyumba imeisha, eh? Kila kitu safi kabisa, kila kitu kiko sawa. Chumba cha pili hiki hapa, safi kabisa, kikubwa mno. Mazingira safi, madirisha yenyewe ya hewa safi kabisa. Hii hapa ni master bedroom, safi kabisa. Hiyo ni master, safi kabisa. Hiki hapa ni chumba cha tatu. Hiki chumba cha tatu safi kabisa kama nilivyokuambia. Hiki hapa ni public toilet safi kabisa ndugu mdau kama nilivyokuambia.
Hii hapa ni chumba cha nne, safi kabisa ndugu mdau, mazingira safi, dirisha hili hapa la kutosha, kila kitu kiko sawa. Hii hapa ni jiko ndugu mdau, hii jiko tajiri wangu, safi kabisa. Nyumba hii hapa tajiri wangu, mazingira yako vizuri sana. Hii hapa ni mlango wa kutokea uwani, safi kabisa. Bei milioni 55. Njoo wai chapu kabisa hii nyumba. Nyumba ni kali sana. Yes, ndugu mdau, ndo nimemalizia hivi. Nyumba safi, tumetoka ndani, nimekumalizia kitu kama hiki hapa. Hii nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Stendi ya Kariakoo, stendi ya Posta, stendi ya Feri, stesheni, kila kitu kiko sawa kabisa. Usiulize mambo ya stendi, yani safi kabisa. Shilingi 500 yako tunafika mjini. Mazingira safi kabisa. Hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala, ina master, ina sebule, ina public, na jiko safi kabisa na tenki la maji, kila kitu kiko sawa. Karibu sana ndugu mdau, bei milioni 55. Njoo wai chapu kabisa hii nyumba.